Penina ni mwanafunzi lakini ana mbinu zote za kula pesa za wanaume. Karibu katika mwendelezo wa Mwanafunzi Mtukutu sehemu ya 5. Tunaendelea tulipoishia.
Aya, sasa naomba ukaitoe, sawa?
Sawa, ila asante. Yaani hata sijui tu huko nyumbani ingekueje. Yaani sijui kabisa huko nyumbani ingekueje. Maana baba alikuwa ameshakasirika. Yaani kidogo tu aniue.
Anavyoongea utafikiri kweli alikuwa na mimba na hiyo pesa kweli anaenda kutoa ujauzito, wakati hamna. Kipindi wanazungumza niliingia, huyu ni nani anaongea naye na simjui au ananichiti?
Ah, niko
Niambie.
Unaona yule pale? Huyo ni kakaangu.
Ah, kaka.
Huyo anaga hata shida. Yaani baba ndo mkali tu, lakini kakaangu hamna shida. Ngoja basi nikamuite mje muongee naye.
Basi sawa.
Ah, sawa.
Eti amemwambia mimi ni kaka yake, ila Penina anajua kutumia akili. Tuone anataka kufanya nini.
Yule ni nani? Na leo hujaenda shule? Penina, unanichiti si ndio?
Amna, mimi sikuchiti bwana. Mbona unapenda kupaniki hivyo?
Yule ni nani sasa?
Yule si ni kakaangu. Yaani wewe bwana eh. Yaani hapo tu ushakasirika. Yule ni nani yule nani na kati yule ni kakaangu. Alafu amesema twende ukamsalimie. Na ukifika pale umuite tu shemeji.
Sawa, twende.
Asante.
Bwana shemeji.
Shemeji vipi?
Vipi?
Kwema.
Kama kawa.
Hali yako bwana?
Salama.
Nilikuwa na Penina hapa akanielezea kila kitu. Mna shida bwana.
Sawa sawa.
Ni kwa sababu mna mazungumzo.
Ndio.
Mimi kuna mahala naelekea hapo, ngoja niwaache.
Haina shida.
Sawa shemeji, tutaonana.
sawa Shemeji, sawa.
Haya. Haya. Penina, baadaye. Haya.
Ila kakako mpole.
Kakaangu yeye ni mpole. Ila babangu ni shida. Si unaona amefika tu hapo akakusalimia akasepa.
Ndio
lakini angekuwa babangu hapo ungepita hivi na mimi nikapita hivi.
Haya bana. Sasa mimi naona niende sasa eti.
Sawa, kwa sababu ulikuwa ushanipa hela. Hamna shida, tutakutana baadaye.
Au twende wote?
Bwana, sasa twende wote kufanya nini?
Basi sawa, hamna shida eti.
Sawa.
Utanicheki sasa.
Basi nitakucheki.